Congratulations, coach, for the result for today and mmefuzu kwenda hatua ya nusu finali.
Yeah, congratulations to Mbeya City. I think they've, what we analyzed, we got to see. We saw how they knocked out Azam, and we knew it was going to be a difficult game, especially with the new coach. But it was very important to get our focus fully on this match with the semi-final in our minds against Stellenbosch. So good performance, especially after going a goal down to come back and win.
In one week to semi-final, how was your squad for today?
Yeah, it was important to, like you saw in the second half, taking off our centre backs, taking off Fabrice, taking off players to give them a bit of a rest because we've got a big game coming, and on artificial turf anything can happen. So we changed the structure off time, not pressing as high as we did in the first half, and taking a little bit more control, risk versus reward, and I think in the end we killed the game with possession, not allowing them anything at the back. So good second half, good controlled second half, exactly what we wanted.
Coach, how proud are you of your team? Because when you changed the structure, some players played in positions that they don't usually play. How proud are you for them with their performance?
Yeah, it's once we changed to a three defense line without centre backs, it was then important for Noma, for Duchu playing in centre back positions, right side, left side, and then Okejepha in the center of the three. Later on, Kapombe in the center of the three. They did the job. They were then. We didn't allow anything behind us. We didn't allow any counter attacks. We took a little bit more control, and that's the flexibility we need. You never know, we might need a three defense line against Stellenbosch or in future, 14 games left in Shell.
Yeah, this result heading to the Confederations Cup game, what positives are you taking?
Please, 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 only CRDB Bank Federation Cup, right? Another question?
Coach, we saw many changes of your players.
Last question.
Did they give you what you want?
Yes, of course. Good performance from Chasambi. Those are the guys. Those are the 8 changes that we made, and they did the job. Good character, good personality to come back immediately and then go ahead 3-1 before halftime.
Where did you see in this CRDB Federation Cup?
Where do I?
Where did you see?
Look, we're now in the semi-final, and we will see the winner of those teams. But now our focus was CAF. Now we switch to CRDB Cup, and we have to put CRDB Cup away now because our focus have to go back to CAF and a big game for the club and for the history of the players.
We saw Arsan today and he
Thank you, thank you, thank you, coach. Thank you, coach. Thank you, coach. Coach, tunazungumzia CRDB Bank Federation Cup baada ya mchezo kutolewa, mchezo ulikuwa namna gani?
Jambo la mwanzo ninamshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha. Tumeliwa goli tatu hizo hapo, ni goli safi na matokeo ni ya leo nimeyakubali zaidi. Lakini ukizingatia game ilikuwa nzuri, tumeongoza ni kwa goli moja, lakini kuna mistake fulani sisi tumezifanya hapo kwenye dakika ya 30 zimetuadhibu na ndio maana tulifunga goli tatu za mbio mbio. Baada ni ya kuhisi vile nikafanya change, bila shaka tumejionea mpaka imemaliza game ni 3-1 zile zile tu.
Kitu gani ambacho umezungumza na wachezaji wako muda wa mapumziko? Kipindi cha pili wamecheza vizuri na hawajaruhusu bao lolote.
Ni kwa ujumla niliwatahadharisha. Niliwaambia mwanzo sisi bwana tunacheza na timu nzuri, timu ni wazoefu alafu na vile vile timu kubwa. Tunahitaji yani tuwe ni makini muda wote. Bila shaka yani, na ndio maana nilifanya sabu. Kuna baadhi ya watu walifanya uzembe pale na ndio maana tulifungwa zile goli tatu za mbio mbio, ambapo niliongea mwanzo hata jana ni mazoezini, bila shaka watu mliokuwepo mliona, yani tulijenga zaidi ulinzi, tusifunge goli nyingi afu tuwe na makini zaidi.
Focus ni kupanda ligi, na ndio maana mmecheza ambavyo mmecheza katika kipindi cha pili mkiwa mmejitahadharisha zaidi, msiruhusu idadi kubwa ya mabao na ukiwapumzisha baadhi ya wachezaji wako.
Bila shaka baada ya kuona pale tumeshafungwa goli tatu, nikajua game ya leo ndo tumeshaitupa sasa.
Ikabidi ni focus yetu iwe ndani ya ligi, na ndio maana uliona tulifanya sabu ni ya watu watano, ambapo wale tuliowatoa nje wale ndio first 11 ni ya timu yetu, lakini hatukuiangalia tena hii game ya leo, tuliangalia tena game ya mbele ambapo ni malengo yetu tuirudishe timu kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Mchezo dhidi ya Simba Sports Club unawaongezea kitu gani hasa wachezaji wako kuelekea kwenye michezo iliyosalia kwenye championship?
Bila shaka tumeona wote hii mechi ya leo imetusaidia zaidi, imetujenga ni confidence zaidi, na ndio maana nilifanya sababu nyingi, yani kila mchezaji ni acheze hii mechi, yani azidi kujiamini.
Mashabiki wa Mbeya City ambao wamesafiri kutoka Mbeya mpaka kuja hapa, una lipi la kuambia, na je, unawahakikishia kuja kushiriki ligi kuu?
Yani hapa kwa muda huu jambo lililobaki ni moja, ni kupandisha timu. Sasa wametoka Mbeya kwa mechi ya leo, nitawaomba radhi zaidi, lakini ni akili zetu kwa muda huu tuangalie sana ndani ya ligi. Okay, asante.